News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Albamu itakuwa na jumla ya nyimbo 20. Nimeshirikisha baadhi ya wasanii mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kwa hivyo tusipoteze muda sana, nitawaruhusu niwakaribishe muulize maswali. Karibuni sana. Maana ya kuita 20 ni kwa sababu nimetimiza miaka 20 tangu nianze kufanya muziki. Kwa hiyo ndio maana halisi ya albamu hii kuitwa 20. Na wasanii walioshirikishwa hapa Tanzania kuna Belle 9, kuna Maunda Zorro, kuna Mr Blue, kuna Domokaya, kuna Mandojo na vile vile kuna Niniola kutoka Nigeria na Papi Koja kutoka Ghana. Kama ambavyo jina la album linaitwa 20 na album yenyewe ina nyimbo 20 pia. Unajua maandalizi ya album sio kitu ambacho kinafanyika leo unatoa kesho. Hii album imekuwa ikiandaliwa kwa muda mrefu sana tangu mwaka 2017. Na Zuchu ni msanii mpya ambaye ndo ametoka tu sasa hivi. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho kilikuwa kishapangwa tangia nyuma, huwezi kuvuruga mipango mingine katikati ukaingiza mpango wote, lakini ni kitu ambacho tayari tushaongea mimi na yeye. Tumezungumza, muda bado upo, tuko hai, tunaishi, kitu chochote kinaweza kutokea kwenye future. Sio lazima iwepo kwenye albamu hii. Ni kweli kabisa kwamba ndoto yangu ni kufanya kazi na Bi Khadija Kopa, lakini kwenye albamu hii hakuweza kuwepo. Unaweza kuwa na ndoto lakini sio lazima ndoto itimie katika wakati ambao unaohitaji. Ndoto yangu pia ni kufanya kazi na Dr. Dre lakini hayumo kwenye albamu hii. Bahati mbaya sana. Mtu wa kwanza aliyeuliza tofauti ni ipi ya zamani, kwamba kwa nini wasanii wengine hawatoi, kwa nini mimi nitoe? Kwa sababu kila msanii huwa ana mlengo wake na kitu chake anachotaka kufanya. Nimekuwa nikifanya hivi kwa muda mrefu tangu naanza muziki, kwa hiyo sioni kama kuna tofauti hata kama soko likiwa limebadilika. Kwa hiyo natoa kwa ajili ya heshima kwa mashabiki zangu na kuupenda muziki kwa kufanya hivyo. Na aliyeuliza kuhusu swala la bendi, karibu Ijumaa Serena, kwa sababu bendi itakuwepo inapiga pale. Na kuhusu kusaidia watu, kumsaidia mtu sio lazima upige kelele. Na wapo watu ambao unaweza kuwasaidia wakaongea na wengine wasiongee pia. Na wanaposema unapotoa sio kwamba lazima utoe ili mtu akusifie kuwa umetoa. Kwa kila mmoja anasaidia kwa namna yake, aidha kwa makelele au kwa kimya. Lakini misaada ipo, ilionekana imeonekana, na kama haijaonekana itakuwa ni bahati mbaya. Niliamua kuwa sitaweka mahusiano yangu hadharani kwa sababu ninachoamini sasa hivi ni kuwa mahusiano au maisha yangu binafsi ni mali yangu mimi na sio mali ya binadamu wengine duniani. Kwa sababu watu walinijua wakanipenda kupitia muziki, nilikata shauri nikasema kwamba waendelee kunipenda na kunifahamu kupitia muziki wangu na sio kuhusu maisha binafsi. Kwa hiyo chochote nitakachokiweka public ni kile tu ambacho nataka mimi kukiweka au ambacho nahisi kwamba watu wanatakiwa kukifahamu, lakini si vinginevyo. Kwa hiyo hata kama yupo au hayupo, sitaongelea wala sitomtaja wala sitokaa nimtambulishe.
Maswali tu, maswali.
Maswali. Kwa sauti yangu kubwa tunaomba niulize tu.
Sawa. Okay.
Kuna kipindi dada yetu ulikuwa unaonekana sana na moja ya mtu ambaye ni Nigeria. Jina limetoka kidogo, kama unamkumbuka utanitajia, na mlifanya naye kazi Spice, asante. Kafanya naye kazi ikatoka, lakini pia issue zikaenda mbali, mna mahusiano, wengine wakandoa na vitu vingi, lakini baada ya pale hakuonekana tena ule Nigeria Tanzania, wala hakuna kinachoendelea. So watu wakahisi labda ilikuwa ni promo kwa ajili ya ile wimbo ama kulikuwa kuna chochote kiliwahi kuendelea.
Hayupo na hakuna kinachoendelea, yaliyoisha yameishia hapo. Kwa hiyo tumeanza chapter mpya.
Hapo hapo la kuongezea watu wengi wanafahamu pia uliwahi kuwa na Gardner J. Bash. Sasa hivi ana nafasi gani? Kwa sababu pia aliwahi kuwa mtu anahusika na muziki wako, lakini anahusika pia kwenye maisha yako. Kwa sasa hivi ana nafasi gani, ikiwa ni mwezi wa wapendanao pia?
Safari hii kipindi hiki anahusika kama rafiki yangu wa karibu na kama ndugu yangu, kwa sababu tulishawahi kuwa family. Na Mi huwa naenda mpaka Rombo kuzika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea, mahusiano yanavunjika, lakini undugu unabaki pale pale. Kwa hiyo Gardner ni kama ndugu yangu na ni mtu wangu wa karibu, rafiki yangu, yani ambaye tunaweza tukakaa tukazungumza. Lakini hakuna mahusiano yoyote ya kimapenzi kati yangu mimi na yeye. Tulishamaliza hiyo chapter.
Album ina nyimbo 20. Za mapenzi ni ngapi labda kwa wale wanaopenda nao wapenda nao kidogo?
Siwezi kukumbuka idadi kamili ya nyimbo za mapenzi ni ngapi, lakini zimo. Kwa hiyo wale wa kupendana pendana zimo. Ila kitu kimoja tu ambacho ningependa niwaambie ni kwamba hakuna nyimbo za masikitiko. Yaani hamna yule JD wa machozi. Hamna.
Labda hiyo ni kwa nini, na mara nyingi ngoma zako kuwa huko sana kulalamika.
Unajua kila muziki unakuja na hisia na muda. Na mara nyingi mimi kama mwandishi huwa naandika kutokana na hisia pengine ambayo ninayo kwa wakati huo au watu ambao wananizunguka wako nayo kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina hisia hiyo. Kwa hiyo hizo nyimbo za hivyo haziflow, haziji yani.
Mimi naomba nirudi kidogo kwenye swali moja ambalo umelijibu kwamba hupendi kuweka mahusiano yako wazi kwa sababu watu wamekujua kwenye muziki na wanatamani waendelee kukujua hivyo zaidi. Lakini wafahamu JD yuko ndani ya ndoa ama hayuko ndani ya ndoa?
Kwa kweli sijaolewa.
Ila upo kwenye mahusiano
Ndio, nipo kwenye mahusiano lakini sijaolewa.
ya namna gani mpaka sasa hivi?
Jamani, na muda tena. Nyinyi jueni tu niko kwenye mahusiano basi. Sasa okay, mkishajua ya muda gani mtajua tu. Kwa hiyo swala sio kwa umri wako ndoa, sio kwa umri wako nini. Hakuna swala la umri kwenye mahusiano. Mapenzi ni mapenzi tu. Hamna kitu kama hicho. Yaani hiyo ni mentality ambayo ni potofu kabisa. Kwa hiyo yeah, jueni tu kwamba niko kwenye mahusiano, siko sokoni. I am not available.
Kuna tetesi iliwahi kutokea kwamba ulitaka kujiua baada ya kuachana na
Kuachana naye.
Spice.
Siwezi kujiua kwa ajili ya mtu yoyote yule hapa duniani. Kitu pekee ambacho kinaweza kuniua labda ni maisha yangu mwenyewe yakinishinda, lakini sio kujiua kwa ajili ya binadamu mwingine ambaye kazaliwa na mwanamke mwingine kama mamangu. Siwezi.
JD, nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye Machozi, albamu yako ya kwanza kabisa, na hii albamu ya 20 ambayo imetoka inakaribia kutoka sasa hivi. Ukilinganisha feelings za kuandaa ile na hii wakati unaanza, unapata picha gani kwenye maisha ya muziki wako kwa ujumla?
Okay, zamani unajua kwanza ukiwa ndo unatoka unakuwa na ile hamu sana, alafu unakuwa na manyimbo mengi. Unajua ikiwa bado damu inachangamka.
Yeah.
Kwa hiyo hata ile kila siku unataka uende studio ukashinde, hata kama hamna kitu cha kufanya lakini unataka tu uwepo studio. Lakini unapokuwa ushafanya vile vitu sana kwa muda mrefu, yaani kuna time nyingine unasikia hata uvivu kwenda. Yaani unatakiwa uende lakini unajishauri inakuwaje. Kwa hiyo yeah, zamani nilikuwa nachukua muda mfupi sana kuandika nyimbo, muda mfupi sana kumaliza album ya nyimbo nyingi sana. Lakini sasa hivi baada ya muda kwenda, kichwa nacho kinakuwa na vitu vingi, maisha na biashara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inanichukua muda kidogo kuandaa. Naheshimu maamuzi yao. Mtu yoyote ambaye ameamua kuwa hataki tena muziki, na naheshimu maamuzi yake, kwa sababu huwezi jua amekumbwa nini mpaka kusema hivyo. Na wengine wanaoendelea basi niwape hongera, lakini kila mmoja aheshimu haso ya mwenzake.
Jide, wewe tofauti na wasanii wengine, yani unakuta wanakuwa wanaonekana sana kwenye show mbalimbali. Mpaka juzi kuna kitu Roma aliongea kwamba show zimekuwa nyingi sana za bure, ifike mahali yani wasanii wabadilike. Hilo la kwanza, yani nini siri ya wewe kujiweka hivyo? Swali la pili, sasa hivi wasanii ambao ni wa kizazi chenu, tuseme wa zamani, wa kizazi chenu, wakitaka labda kutoka wanachukua wasanii ambao tayari wako juu kwenye soko kwa sasa hivi. Sihitaji kutaja wasanii ambao wako juu, lakini tunaona bado umedili na wale wasanii wa zamani kina Mwanzoro, wakina Domokaya. Ni kwa nini umeamua hivyo?
Okay. Mara nyingi huwa nafanya kazi na mtu ambaye nipo karibu naye. Sina neno kufanya kazi na wasanii wapya. Nimefanya kazi na Rapcha, nimefanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo sio kwamba sifanyi kazi na wasanii wengine ambao ni wa siku hizi. Isipokuwa mtu yote pia anakaribishwa kufanya kazi na mimi. Sio lazima mimi tu sasa nianze tena nikawatafuta. Hata wao wanaweza wakaja. Tena mimi kutokea inakuwa labda hatujakubaliana Swala la mapato, lakini sio kwamba ni ugomvi. Unajua hii pia ni biashara mwisho wa siku. Kwa hiyo inabidi muelewane kwamba okay, sawa, malipo ni haya, labda sawa hivi na hivi na hivi, lakini nyingine inakuwa sijaitwa kusema kweli.
JD anapatikana kwa shilingi ngapi kwenye show?
Sitaongelea kiasi ambacho nalipa kwenye show, kwa sababu pia huwezi ukachaji show zote sawa. Umeelewa? Mtu anaweza akakuita labda huko kuna harusi, harusi huwezi ukachaji sawa na concert kubwa. Kwa hiyo kila inategemea na shughuli, unaangalia na shughuli na shughuli kwamba hii shughuli je, kweli hata hii bendi watajia ni sahihi au tunawaonea kukomoa. Kwa hiyo nalingia nini?
Wanasema JD unaringa sana kwa sababu una fedha nyingi kwenye account. Kwani unamiliki shilingi ngapi na unatembea
Sina, mimi ni mtu wa kawaida kabisa. Sidhani kama wasanii wengi ni matajiri. Majina ndio yanayotubeba.
hivi? Uliwezaje kujiunga Freemason?
Hebu niache kidogo. Okay, unaposema unataka kusaidia wanawake unakuwa unakosea, alafu kanusha hiyo kauli yako kwa sababu haya, kuanzisha record label sitoanzisha, nilishasema hivyo na sio kwamba nitabadilisha kauli yangu, kwa sababu sio kila mtu, sio kila msanii ni lazima awe na record label. Mtu anaweza akasaidiwa kwa namna nyingine yoyote ile, sio lazima kumsimamia msanii, na sio kila mtu anaweza akafanya kitu kile kile ambacho mtu mwingine anafanya, na sio kila msanii duniani ana record label. Kwa hiyo na mimi ni mmoja wa wao ambao hawana record label wala hawatakuwa na record label. Na kuhusiana na kusema sina mpango wa kufanya wimbo na Alikiba ni kwa sababu hatujapanga, lakini sio kwa sababu kuna sababu yoyote mbaya wala ya ugomvi. Ni mtu ambaye hatujawahi kugombana naye, lakini hatujapanga kufanya wimbo. I'm sure hata yeye pengine bado hajapanga kwa sababu hatujazungumza kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo nilijibu kile kilichoulizwa kwamba una mpango wa kufanya, nikasema sina kwa sababu siko nao huo mpango.
Hapo hapo inasemekana baada ya kutoka Rockstar ndo ukaribu wako na Alikiba ukapungua.
Hata zamani hatukuwahi kuwa karibu hivi. Unajua sio kila msanii ambaye anafanya naye wimbo niko naye karibu sana. Unakuta marafiki zetu ni tofauti, hobbies pia zinatofautiana. Hata wasanii wengine wengi ambao nimefanya nao hivi karibuni siko karibu nao. Unakuta wimbo tu umeisha, tukikutana tunaheshimiana, salamu vizuri, lakini hatuna beef. Wasanii ambao niko nao close na tumefanya nao nyimbo ni wale marafiki zangu wa zamani ambao nimeanza nao, watu kama kina Profesa, kina AY, ndio watu ambao naweza kusema nakaa nao na kunywa nao kwa sababu stori zetu zinaendana, umri pia sio tofauti sana. Kwa hiyo hata wengine wadogo wana marafiki zao. Kwa hiyo sio lazima kila mtu ambaye umefanya naye wimbo lazima awe rafiki yako, na sio kwa ubaya, kwa sababu huwezi kuwa na marafiki wote duniani, haiwezekani.
Miongoni mwa story ambazo zipo kitaani, watu wengi wanatamani kuona collab yako wewe pamoja na Diamond.
Itakuwa ni vizuri, itakuwa ni vizuri sana kama watu wanatamani.
Kwa vipi, ushajaribu labda kufanya mahusiano yote na Diamond kuhusu collaboration yoyote?
Kusema kweli hatujawahi kuzungumza kuhusu collaboration, lakini tumezungumza kuhusu mambo mengine ya kawaida sana sana kwenye event ya Zuchu, lakini hatujazungumza mimi na yeye kuhusiana na collab.
JD anatumia shilingi ngapi kwenye urembo wake, nywele, nguo?
Unajua wasanii huwa tuna advantage moja. Mtu anaweza kaona umevaa vitu vya gharama akafikiri labda umetumia pesa nyingi sana, lakini mara nyingi ni kwamba wasanii huwa ni watu ambao tunapewa vitu vingi sana bure, kwa sababu mtu anaweza akakupa nywele ili umtangaze, akakupa nguo ili umtangaze. Unaweza ukakuta hapa kuanzia juu mpaka chini naanza kutaja maduka, kila kitu nimevaa bure. Kwa hiyo si lazima kila kitu niwe nimelipia, na hicho ndio watu ambacho mara nyingi pia wanakuwa wanadanganya, kwa sababu wasanii sisi bwana huwa tunapewa vitu vya bure. Hata ukiniona nimefika sehemu niko zangu hoteli 5 star huko nakula, nimeitwa na post, mwenzako niko kazini.
Kwa asilimia kubwa tulimuona Jide tujue ni ofa.
Oh, Fatu.
Kweli? Sawa, hivi wimbo uliotoa hivi majuzi wa dudu dudu unamaanisha nini?
Okay, wimbo unaitwa Good Vibes. Good Vibes ni kitu cha kujisikia vizuri tu. Kwa hiyo ni wimbo wa kufurahi, wimbo wa kudance. Sio kwamba una maana ya message yoyote, ni kusherehekea dance zote za Kiafrika ambazo mtu anaweza akazicheza. Ni wimbo wa kucheza tu.
Wasanii wa zamani mlikuwa hamuamini katika kiki. Unahisi kwa nini dunia ya leo wanaamini sana katika kiki?
Okay, muziki wa zamani ulikuwepo kwa sababu watu walikuwa wanasikiliza tu muziki.
Na tulivyoanza sisi Bongo Flava ilikuwa ni kitu kipya, kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya kiki kwa sababu muziki wenyewe tu tayari ulikuwa ni kiki. Lakini pia biashara huwa inaenda inabadilika, na kila siku huwezi kufanya kitu kwa namna ile ile. Kwa hiyo waliokuja sasa hivi nao wamekuja na mbinu nyingine nayo mpya ya kibiashara. Kila mmoja anajaribu kufanya biashara yake iwe nzuri. Kwa hiyo la msingi tu ni kwamba tuheshimu kazi ya kila mtu kwa namna anayofanya, ili mradi tu haijakwaza au haijavunja sheria ya nchi.
Na kumekuwa kuna mashindano kwa wasanii, kila mtu anavisha gwanda la kusema yeye ndo ana dhamana au amepewa dhamana ya kuitangaza Tanzania labda kimuziki kimataifa. Unaposikia ugomvi wa namna hiyo kugombania kuitangaza nchi kwa wasanii, hata sawa wapi, lakini nyie mmefanya hivyo kwa muda mrefu, unapata picha gani na una lipi la kusema kwenye situation kama hiyo?
Okay, mimi nafikiri kwa sababu kila mtu ni Mtanzania, kila mtu analo jukumu la kuitangaza nchi. Kwa hiyo swala la kusema mimi ndo naitangaza au mimi siitangaze au mimi ndo nafanya hivi, kwa nini? Kila mmoja anaweza kuitangaza. Kila mtu anaruhusiwa kusema mimi naitangaza nchi. Mtu yoyote yule anaruhusiwa kusema anaitangaza nchi yake. Kila mtu anayo haki ya kuitangaza nchi yake. Awe mkubwa, mdogo, kati. Nchi ni nchi tu, sote tumetoka hapa.
Wako. Tutegemee kuona maisha yako unayaandikia kitabu ili tupate kukujua zaidi kwa hii zaidi tunavyokujua.
Okay, kitabu sio kitu ambacho nilikuwa nimekiweka mbele sana, lakini nilikuwa nategemea kufanya documentary ambayo itakuwa inaelezea maisha. Na kwa sababu maisha yangu ya miaka 20 ya muziki ni mirefu sana, ni vitu ambavyo inatakiwa viwe vinaenda kwa series.
Swali la mwisho moja, kumekuwa na changamoto ya watoto wa kike wakati kwenye hustling zao zile, wanakuwa wanaombwa sana rushwa ya ngono. Je, kwa kweli ishawahi kutokea wakati na
Mimi nilipoanza nilikuwa nafanya hip hop. Kwa hiyo ukiwa mgumu sana sidhani kama hata watu huwa wanakutamani. Nafikiri hicho kitu kilinisaidia sana kuacha kuomba rushwa ya ngono. Jamani, asanteni, karibuni.
Sister, one for the road, one for the road. Kuna kipindi tulisikia una uko kwenye feud wewe na Mwana FA, Mheshimiwa Muheza kule Afrika, ilisemekana kwamba Mheshimiwa Jakaya Kikwete alihusika kusolve hiyo feud. Naomba tuweke wazi kuhusiana na hilo. Samahani.
Tulipatana, sisi kama watu wazima tuliona yaishe. Ni kweli, lakini JK aliwahi kutuita dinner pamoja. Na sisi kama watu wazima pia tuliona haina sababu ya kuendelea kugombana. Kwa hiyo tuko vizuri na wala pia sitaki kuongelea bifu za watu waliopita kwa sababu sina ugomvi na mtu yoyote sasa hivi yoyote. Yaani nakusema yoyote namaanisha yoyote. Du, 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 daga daga ding ding do. Daga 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 ding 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 do. Daga daga ding ding do.
Exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.